Sheikh na Mufti ni kwamba kuna mpango wa kujenga shule ya sekondari, shule ya msingi. Ushauri wangu mimi, kila inapowezekana tujenge shule za ufundi badala ya shule za sekondari za masomo tu ya kawaida. Tatizo la shule za sekondari ni mbili. Kwanza, tuna shule nyingi sana za sekondari za serikali na tuna shule nyingi sana za msingi za serikali ambazo Watanzania wanasoma bila malipo. Ukijenga shule ukataka wazazi walipe, mnaanza kupata tatizo. Mfano mzuri ninao mimi mwenyewe, kuna jumuiya ya chama inaitwa Jumuiya ya Wazazi. Huko nyuma tulianzisha shule za wazazi za sekondari. Sasa hivi shule hizi zinapata tabu kupata wanafunzi kwa sababu wanafunzi wanatakiwa walipe. Sasa mwanafunzi anajiuliza, kwa nini nilipe wakati naweza kwenda kwenye shule ya serikali ambayo haina malipo? Ila mwanafunzi akijua kuna shule ya ufundi inayofundisha uwashi, ujenzi, inayofundisha useremala, inayofundisha umekaniki, inayofundisha udereva, inayofundisha ufundi umeme, atakuwa tayari kwenda kujifunza kwa malipo, kwa sababu anajua masomo atakayopata pale yatakuja kumpatia kazi ambayo itampa riziki. Masomo mengi tunazosoma kwenye shule za kawaida, zaidi ya cheti hakuna tunachokipata. Kwa hiyo mimi ningependa kutoa nasaha, kutoa ushauri kwa BAKWATA, ila tutakapoweza kujenga vyuo vya ufundi. Na hata sasa hivi serikali yetu imeanza kufikiria tutoke kwenye nadharia, tuhimize ujenzi wa vyuo vya ufundi ili vijana wetu wengi wawe na taaluma ya mikono na sio taaluma tu ya kichwa na taaluma ya kusema na kuandika. Tuwe na taaluma ya kutumia mikono yetu, tuwe na taaluma ya mkono, uwezekano wa kupata riziki kwa kutumia mkono wako. Fursa ni nyingi na pana zaidi. Kwa hiyo hata shule tunayofikiria kujenga hapa Lushoto na sehemu zingine, iwe ya msingi iwe ya sekondari, ilenge kwenye kuwafundisha vijana wetu taaluma za mikono. Ni swala la maadili, swala la akhlaq, swala la kuwa na tabia njema. Tabia njema inatokana na mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu, lakini tabia njema vile vile inatokana na malezi ya wazazi, ya walimu, ya mashehe, ya maustadhi ambao ndio wanaotulea. Jambo hili hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelisisitiza mara kadhaa juu ya kujenga taifa lenye maadili mazuri, taifa lenye umoja, taifa lenye watu wenye kupendana na kuheshimiana. Na haya kila mmoja katika nchi yetu ana wajibu wa kuchangia kufanikisha jambo hili.
Hakuna kitu ambacho kinachukiza katika Uislamu au na katika dunia na hata kwa wananchi kama kitu kinaitwa albatala. Batala ni Kiarabu, lakini Kiswahili manake ni kukaa bure, uzembe, kukaa bure bila kufanya kazi. Uislamu hautaki kabisa masuala ya albatala, kukaa bure. Lazima mfanye kazi, mlime, mfanye biashara, mfanye shughuli ambazo zitaingiza income ndani ya Uislamu. Ndio maana mambo ya income, mambo ya uchumi katika Uislamu ni nguzo, na ni nguzo ya tatu baada ya shahada mbili, kuswali, zaka. Zaka ndio mwanzo wa neno uchumi katika Uislamu. Kila kitu kinajichambua katika neno zaka, uchumi. Waqimu sala wa atu zaka, inayofuatia ni zaka, kwa sababu uchumi lazima upatikane. Kama uchumi hakuna, hatuwezi kukaa hivi hivi. Na Uislamu hautaki kuomba, wala takunu kallan ala nas, sio waombaji kwa watu. Alyadu ulya khairu min alyadi sufla wabda biman taul, maneno ya Mtume huyo.
Mkono huu wa juu wa kutoa ni bora kuliko mkono wa chini wa kupokea. Yaani kutoa ni bora zaidi kuliko kuomba. Mtume anatufundisha namna hiyo. Kwa hiyo tufanyeni kazi. Wapeni watu vijana mfanye kazi, mwe na mapikipiki, mwe na bajaji. Tengenezeni vikundi. Wataalamu na watu wa serikali wapo watamielimisha namna ya kufanya vitu namna hiyo. Tupate pesa, pesa muhimu. Uislamu unahimiza juhudi za kufanya kazi. Walladhi ja'ala al-ardha dhalulan, yeye Mwenyezi Mungu ndio ambaye ameifanya hii ardhi muitumie mnavyotaka. Hiyo inabitumikia hii ardhi Mwenyezi Mungu amefanya na kilimo kinakubali. Kufanya biashara, unaweza kufanya biashara, ukisafiri sawa. Ndio Uislamu.